Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada LADYNAA. LADYNAA bwana ameweza bwana hapa tena kuibua maswala tena ya Zari Boss Lady kufanya kazi na watu lakini mwisho wa siku kushindwana nao. So hapa LADYNAA tunafahamu naye ni muhanga wa haya mambo ambapo alifanya kazi na Zari Boss Lady lakini mwisho wa siku akashindwana mpaka leo ni maadui. So hapa ameposti bwana wadada wawili ambapo LADYNAA anasema kwamba hawa ni mapromota ambao walizinguliwa na Zari Boss Lady na wakalizwa, unajua zile waliingizwa cha kike yani. So LADYNAA amekuja na kuwaposti wakilalamika kwamba bwana waliingia katika makubaliano ya biashara na Zari Boss Lady lakini mwisho wa siku Zari akazingua. So hapa wanaomba Zari Boss Lady awarudishie na pesa na nini, unajua zile. So LADYNAA amekuja na kuposti hiyo video, hebu nadhani tuiangalie.
You post twice a week, okay? And total of 8 posts. Total of 8 posts. And you only posted twice. And we're not, this is something we're not lying. Your followers are seeing, right? How many times, can your followers tell us how many times you posted? You post twice a week, okay? And total of 8 posts. Total of 8 posts. And you only posted twice. And we're not, this is something we're not lying. Your followers are seeing, right? How many times, can your followers tell us how many times you posted for us? You only posted twice. Just twice. And later on, you deleted the post. So how did you deliver? How did you deliver? If you're telling us you want to breach the contract, okay, you did not deliver. We just simply said, okay, Zari, no problem, it's fine, it's up to you. Just refund us.
In conclusion, Zari, you did not deliver. So please stop spreading lies to your followers, okay? Have some kind of respect. The contract and the voice messages between us, your
Alafu akaja tu akasema kwamba, akacheka kwanza, alafu akasema make kwanza nicheke. Hii sikuionaga. I thought I was the only one, kumbe other young people, kwamba other young promoters waliingizwa cha kike. Anasema mwizi ni mwizi tu, madam millionaire feki, kumbe kazi kuibia watu. Fyu! Anasema misukule, manake misukule hawa ni mashabiki sasa wa Zari Boss Lady, anawaitaga yeye misukure. Anasema misukure, njooni mnichambe, maana niliwamisi sana. Yakaja akasema msukure ni wewe na pua yako ya kuinama kama kibanda cha jiko. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona Gigy Money waga mgusi, kazi kumuonea tu huyu dada wa watu, kama ana feki wewe na kuhusu nini? Kama sio roho mbaya tu, mijicho kama shetani, pumbavu wewe. LADYNAA akaja akasema kwamba show nilipanda haikuwa ya, kwamba show nilipanda haikuwa ya Gigy Money wala haikuitwa Gigi White Party. Tofautisha na sawa, kwamba tofautisha x, okay, tofautisha x na plus, x inajumlisha. Anasema sawa. So huyu hapa anasema LADYNAA anasema kwamba ile show bwana haikuwa Gigi White Party, ilikuwa ni Zari's All White Party. Yakaja mwingine pia akasema kwamba oh, we are still waiting for you to bring Zari down like you promised us, fake promoter wewe. Unaona bwana. So hapa anasema bado tunakungoja ili uweze kumweka Zari chini, kwa sababu ulisema kipindi kile LADYNAA amemind kweli kweli, akasema bwana Zari lazima nitahakikisha anaenda chini, lazima nitahakikisha namwangusha. Anasema kwamba mimi ndo LADYNAA, lakini mwisho wa siku huyu hapa anasema tunakusubiria umwangushe, mbona haumwangushi? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba jamani, ukiwa mzee bwana alafu ukawa hauna pesa lazima uhangaike sana. Anasema kwamba acheni jamani kutumia kuharibu majina ya watu ili mradi mpate pesa. Anasema kwamba nyie bwana mshashindwa kufanya biashara, so mnataka watu waamini wawaamini nyie kwa kuharibu brandi za watu. Anasema hicho ni kitu kibaya sana. Anasema kwamba ni lini mtaacha jamani kumchukia Zari Boss Lady, maana kila siku mnamuongelea vibaya tu. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba ukishazeeka, umri ukishaenda, alafu ukawa hauna pesa, basi unaanza kutumia majina ya watu Unaanza kutumia kuharibu majina ya watu ili upate pesa. Mwingine pia akaja akasema kwamba kumbe bado upo na Zari Boss Lady, eh? Na alafu huyu hapa nimesoma hii comment yake nikawa ni akili inaniambia kwamba kuna mtu ambaye pia aga anamwambiaga hivyo, nikakumbuka ni Ustaz Juma na Musoma. Pia aga anamchamba kweli bwana kwamba bwana wewe umeshazeeka sijui nini nini, wewe unamfuatilia sana Diamond Platnumz sijui nini, unajua zile. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba Zari alikujulia na Viingereza vyako vya pwani. Mwingine pia akaja akasema kwamba tutafasirie basi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona bwana wako Alawi haumsemagi, mjinga mmoja wewe. Mwingine pia akaja akasema wewe na hao uliowaposti nyuso zenu kama jiwe la kale la kusagia mahindi, pumbavu zenu. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba maskini bado tu unatafuta vitu ili mradi umuumize Zari Boss Lady, kumbe unaumia wewe. Pole sana ise, bado hujapoa tu miezi 6 sasa, lakini bado na maumivu. Unaona bwana. So yeah, Lady Naa anaonekana na maumivu sana bwana. Yeye akaja akasema njaa inakusumbua wewe. Ndiyo, Zari ni bilionea, haipingiki. Lady Njaa, Zari ako busy na maisha yake ya utajiri. Wewe ndo fake kwamba wewe ndio fake with your poor promoter. Gigy aliishia kulala kwa sofa in UK. Huwezi Zari Boss Lady wewe. Ghasia hii, pambana na maisha yako ya tabu. Eti majuu. Majuu wakati hauko hata level za Zari Boss Lady. Period. Yakaja akasema kwamba kama anasema kama ungeliweza basi ungeremind your own business. Yule uwezani naye kabisa, tafuta rika yako. Yakaja akasema sidhani kama Zari the Boss Lady anakumbuka kama bado upo duniani. Yakaja akasema ila Zari alikutenda yani. Bado naye tu, sijui kama yeye anakukumbuka maskini ya Mungu. Yakaja akasema yani imebidi nicheke tu, Zari kajua kukupasua mshono wako, hautamsahau kamwe. Kwa sasa kwamba fanya kazi, wachana na Zari Boss Lady. Ulidhani yeye ni mjinga, utamtumia for your own benefit. You want evidence the world. Mwingine pia akaja akasema Zari ni kiboko yako wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba hulali unamuwaza Zari tu. Unaishije wewe? Kwamba Lady Naa halali, yeye anamuwaza Zari tu. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.